Na baadhi ya wachuuzi walio na ulemavu wanaohudumu katika eneo la katikati ya jiji waliandamana leo asubuhi kupinga kile walichokitaja kuwa mazingira duni ya kufanyia biashara zao.
Wachuuzi hao ambao walipendekeza kutengwa kwa vibanda maalum ili kuwawezesha kuendesha biashara zao kila siku, walitoa wito wa kubuniwa kwa sheria ndogo zitakazowakinga kuhangaishwa na askari wa jiji.
Leo asubuhi katika kituo cha magari cha Kencom jijini Nairobi, kundi la wachuuzi walio na ulemavu lilikusanyika ili kuandamana hadi afisi za baraza la jiji la Nairobi kuwasilisha malalamishi yao kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Mmoja baada ya mwingine waliandamana kupitia barabara ya Aga Khan huku wakisimulia masaibu yao. Likiongozwa na mwenyekiti wao Joel Maingi, kundi hilo linataka gavana achunguze madai ya kuhangaishwa na kunaswa kwa mali yao na askari wa jiji.
Kile ambacho tuliona tu ni magari kuja kuchukua vitu zetu, mabaiskeli kama haya yakachukuliwa, yakaharibiwa, kazi zetu zikachukuliwa, na zingine hata mpaka wa leo hatujawahi pata mahali ambapo zilipelekwa.
Hatujaiba chochote. Sisi kazi yetu kuuza biscuit, sweet, na wao wanakuja na mabodyguards wanatuumiza, wanatukandamiza. Gavana, tafadhali tunakuomba utusaidie.
Haya yalijiri huku wachuuzi hao wakitoa wito kwa kaunti ya Nairobi iwape leseni zenye muhuri na kutiwa saini ili kuwalinda dhidi ya msako wa maafisa hao wa jiji.
Hatuangalie sisi vile tunaweza kuishi katika maisha yetu. Watu wanakaa na vikombe kwa milango kwa hapa town wakiombaomba pesa, na sisi hatujazoea hiyo tabia.
Kwenye ombi lililopokewa na katibu wa kaunti Edwin Gishina, pia walitaka kaunti ya Nairobi washirikishe katika utoaji maamuzi muhimu yanayohusu maslahi yao.
Tangu tuanze hii mambo ya mashida ya kushinda tukifukuzwa hapa town, tayari tumepoteza zaidi ya walemavu 8. Sababu venye mwenzangu amesema hapa, wengi wanatumia mandawa. Kuna watu wako epileptic, wengine wanatumia mandawa kama za diabetic.
Opicho Chemtai, Darubini.